Warahmatullahi wabarakatuh. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Kama ilivyo ada, kila siku za Jumatatu majira ya saa 3:30 za usiku tunakutana hapa katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 31 ya mwezi huu wa tano, tunauaga mwezi. Hivyo basi, ikiwa dunia inaadhimisha siku ya ukatazwaji wa uvutaji wa sigara, wenyewe wameipa jina, wanaita No Tobacco Day. Sisi pia Africa TV tunakataza pia uvutaji wa sigara, kama wanavyosema wenyewe watu wa afya, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndo nitaongozea kipindi hiki, ila siko peke yangu, nipo na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye yeye pia atakuwa katika kuhusika katika kujibu maswali yenu yote mliokuwa mmeyatuma katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia upande wa Facebook, Instagram, Twitter pamoja na WhatsApp kwenye nambari ambazo zimekuwa zikionekana katika runinga yako, na pia hapo baadaye zitaonekana pia, ambapo unaweza kuuliza tena maswali yako na Sheikh Hamza Ramadhani yupo hapa atakujibu maswali yako. Pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, tupo live sasa hivi kwenye mtandao wetu wa Facebook. Unaweza pia kuchangia ama kutuma swali lako kupitia katika peji yetu hiyo ya Facebook ambayo inakwenda kwa jina la Africa TV CH2. Sheikh Hamza Ramadhani, nikukaribishe sana.
Shukran. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba mpenzi mtazamaji, na kama alivyofahamisha tu hapo mwanzo, leo ni siku ambayo dunia huwa inaadhimisha ukatazwaji wa uvutaji wa sigara, na moja kwa moja mimi swali langu binafsi naenda kulitupa kwa Sheikh Hamza Ramadhani aweze kunifafanulia zaidi juu ya sigara katika sheria ya Kiislamu. Sheikh, karibu.
Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuhusiana na sala zima la sigara, sigara ni jumla ya mihadarati ambayo ni haramu kisheria kwa mujibu wa adila mbalimbali za Qur'ani na za Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia makubaliano ya wanawachuoni.
Wasallam, ndio.
Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anatuambia, wala tulqu biaidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ametukataza Allah kujipeleka kwenye maangamivu kwa kutumia mikono yetu, na Allah tabaraka wa taala katika kuliharamisha hili zimekuja aya nyingi ambayo miongoni mwa hiyo aya ni hii ambayo tumeisoma, na wasomi wa elimu ya matibabu au kwa maana ya madaktari wamethibitisha sala la uvutaji wa sigara kuwa una madhara. Una madhara katika afya ya mtumiaji, una madhara hata kwa yule ambao hatumii lakini akawa anaishi na yule anayetumia.
Ndio.
Una madhara kwa akina mama wajawazito, una madhara kwa watoto ambao wako tumboni, kwa wale akina mama ambao wanatumia au wanaishi na wale watu ambao wanatumia sigara. Sigara ina madhara katika mapafu ya mtumiaji. Sigara ina madhara katika damu ya mtumiaji. Sigara ina madhara katika figo za mtumiaji. Sigara ina madhara katika koo la mtumiaji kama ambavyo ina madhara katika kinywa cha mtumiaji. Haya yote ni madhara ambayo ni baadhi ambayo nimejaribu kuyanukuu kupitia maelezo mbalimbali kwa madaktari ambao wanashughulika na matibabu, ikiwemo hasa wale ambao wanashughulika na ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa maini. Haya yote ni maelezo ambayo yametokamana na hao madaktari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la dharara wala dirara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hautakiwi kama Muislamu unayemwamini Allah tabaraka wa taala, Haitakiwi, ni haramu kujidhuru mwenyewe na pia ni haramu kumdhuru mwingine. Uvutaji wa sigara unamdhuru mvutaji na unamdhuru yule ambaye anaishi karibu na mvutaji wa sigara. Kwa hiyo ana madhambi ya aina mbili, dhambu idrar nafsi wa dhambu idrar ghairihi. Ana dhambi ya kujidhuru mwenyewe na ana dhambi ya kudhuru mwingine. Kwa hiyo kisheria hukumu ya kuvuta sigara ni haramu, na anayevuta sigara anapata dhambi na anayeuza sigara anapata dhambi kwa sababu anauza kitu ambacho ni haramu. Katika sheria ya Uislamu, bangi na sigareti ya kawaida ambayo watu wengi wanatumia katika nchi zetu hizi ambazo ni za rasumali, ambazo wao wanaona kwamba madhara yake yanakuja kidogo kidogo, hawajaiharamisha katika kanuni zao. Lakini katika Uislamu ukiwianisha bangi na sigara zote ziko katika hukumu moja. Mvutaji wa sigara hii ya sports au ya kitu gani kingine ni sawa na mvuta bangi, na ni sawa na mbuya unga, kokeni yoyote ile, ni sawa, hawana tofauti hukumu yao.
Mirungi. Sawa.
Na hali kadhalika muuzaji wa sports na huyu muuzaji wa kokeni na muuzaji wa bangi wote ni hukumu moja, na ni sawa sawa na yule anayeuza konyagi na anayeuza sijui kipombe gani. Hao wote ni wauza vilevya, na hao wote pia ni watumia vilevya.
Naam, sawa sawa.
Ewa, awe ni Muislamu au si Muislamu, wote wanapata nini? Wanapata dhambi. Kwa hiyo haijawa sigara katika Uislamu kwamba ni kitu ambacho kinatumika, bali ni vitu ambavyo ni minal khabaith, ni katika vichafu ambao hafai Muislamu kuvitumia.
Naam, sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Hamza Ramadhani ambapo anajibu maswali yetu. Mimi nilimchombezea tu ikiwa dunia leo inaadhimisha siku ya ukatazaji uvutaji wa sigara, ambapo wenyewe wataalamu wameipa jina la No Tobacco Day. Nikamchombezea swala la sigara katika Uislamu, naye amesema ni miongoni mwa minal khabaith, yani vile vitu vichafu ambavyo vinamharibia Muislamu katika umbile lake. Akasema katika moyo, figo, akataja vitu baadhi ambavyo mtu huwa anapata athari kubwa anapotumia sigara, na pia akasema Mwenyezi Mungu ametukataza kuua nafsi zetu kwa mikono yetu. Akatoa na aya pale ambapo alikuwa inachagiza kupitia swali letu ambalo tumeliuliza. Na tukaendelea kuuliza maswali yetu ya pili, ambapo huyu anasema kwa mwanamke kuoga au kujitoharisha ni lazima afumue nywele.
Kama anajitoharisha janaba sio lazima, na bali hata sio sunna kama anakoga janaba, bali atakoga janaba lake, lakini anatakikana ahakikishe amwagie maji mengi katika nywele zake. Isipokuwa ni sunna anapokuwa anakoga haidhi au nifas, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakuja kwa muda, vinaachiana muda mrefu. Toka haidhi hadi haidhi nyingine, kama mtu hana maradhi, inachukua takriban mwezi. Kufumua nywele kwa ajili ya kujitoharisha hili tukio ambalo linapatikana kwa mwezi mara moja ni mustahabu. Kama ambavyo pia katika nifasi inawezekana baada ya mwaka miwili anajifungua tena, hii pia ni sunna. Tofauti na janaba, kad yatakarraru fil yawm akthar min marra wa kad yatakarraru kulla yawm. Janaba mtu anaweza kapata mara mbili kwa siku au zaidi ya hapo, au anaweza kapata kila siku. Sasa itakuwa ni jambo ambalo fihi taklif, kuna uzito ndani ya utekelezaji. Kwa hiyo sheria haijaliamrisha kwa mwanamke ambayo anakoga janaba kufumua nywele zake.
Sawa sawa.
Ama huyu ambaye anakoga haidhi au anakoga nifasi, ni vyema akafanya hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anaitwa Ibrahimu Hamisi wa Kalalangambo kutoka Kigoma, anauliza ni ipi hukumu ya mwanamke katika ndoa baada ya kufiwa na mumewe alafu akakataa kukaa eda?
Anapata dhambi kwa sababu amekhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema wa ala alladhina yatawaffawna azwajahum yatarabbasna anfusahunna arba'ata ashhurin wa ashara, na wale ambao wanafariki na wanawaacha wake Wale wake Allah amewapa muda wa kukaa eda arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala kwa hawa akina mama kukaa eda na kuheshimu tukio la ndoa kutenganishwa na kifo. Hapo atakaa kwa ajili ya kusikilizia ufuko wa uzazi wake na pia kutii amri ya Allah tabaraka wa taala kwa kufarikiana na mume wake kwa kitendo cha kufanya nini? Cha kufariki. Kwa hiyo anapokuwa anaacha na kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka anapata dhambi kwa sababu amefanya maasi ya kukhalifu na kutokuitii amri ya Allah ambayo ni ya kukaa eda.
Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naitwa Salma Okoti. Swali langu, ambaye atashindwa kufunga swaumu ya Ramadhani na ikalazimika alishe maskini, je, atawalishaje? Ni kila siku kibaba hadi siku 60 au atalishaje shekhe?
Anaweza akawa analipa kwa kutoa kila siku kumpa maskini mmoja kibaba hadi mwezi ukaisha, au akangoja mwezi unamalizika anakuja kualisha takriban kwa idadi ile ambayo ya masiku aliyokuwa hajayafunga, anawalisha kwa pamoja, au akawa anawapatia kila siku, wao wanaenda kujipikia kile chakula ambacho amekitoa kwa kama fidia.
Sawa sawa. Huyu mwingine hajataja jina lake, anasema ni ipi hukumu ya kuzini?
Naam. Ni haramu, hukumu yake ni haramu, na Allah tabaraka wa taala anasema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na Allah tabaraka wa taala amesema katika aya nyingine, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidatin mi'atu jalda, msikaribie zina, hakika zina ni uchafu na ni njia mbaya. Allah ameharamisha zina kuanzia zile khatawati, hatua za kuiendea ambao zinaitwa dawai ya zina, vivutia vya zina, ikiwemo alkhalwa, adamu satru almar'a auratiha, kuto kujistiri mwanamke, na pia kukaa faraha baina na mwanaume na mwanamke ambao si maharimu zao, na mingineo, kuzungumza, kutizama, kushika, na haya yote ni min dawai ya zina, na hivi ndivyo vilivyokatazwa na aya la taqrabu zina. Ama tukio lenyewe ni haramu, ambalo Allah anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahida minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wote wapigwe barakora 100, wale ambao hawajaoa au hajaolewa.
Ndio.
Na anasema Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, akhsha idha tala zaman an yaqula an-nas laysa fil Qur'ani ayatur rajm, nachelea ikivuta muda au muda ukisonga mbele, asije akasema mtu eti katika Qur'ani hapajawahi kuwa na aya ya kupiga mawe mzinifu. Rajama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amepiga mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam, warajamna baadaha, na sisi pia tumefanya hilo tukio baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana mimma nuzila min alqur'ani ayatur rajm, na ilikuwa katika zile zilizoteremka katika Qur'an aya miongoni mwazo ni aya ile ambayo inazungumzia kupigwa mawe mzinifu aliyeoa au mzinifu ambayo ameolewa. Kwa hiyo hukumu ya zinaa ni haramu, na laha uqubatu dunyawiya wal ukhrawiya, ina adhabu hapa duniani na akhera. Lilmuhsan arrajm ila almaut, aliyeoa au aliolewa apigwe mawe mpaka afe. Wa ghaira almuhsan jaldu mi'ata jalda, ni kupigwa bakora 100, kuonyesha kwamba shani'ati ithmu azina ni ubaya ulioje wa dhambi ya nini? Ya zina. Imewekewa adhabu hapa duniani na ikawekewa adhabu wapi? Akhera. Kwa hiyo uzinifu ni haramu na ni jambo ambalo ni njia mbovu na ni chafu kama alivyoita Allah tabaraka wa taala.
Naam, Sheikh, umegusia swala la mzinifu alioa au aliolewa anapigwa mawe mpaka kufa. Je, ni yule mzinifu aliyopo ndani ya ndoa au mfano
Almuhsan shar'an man sabaqa alayhi nikah au huwa fi nikah, ni yule ambaye shawahi kuoa au yule ambaye yuko ndani ya ndoa, huyu bado anaitwa nani? Ni muhsan. Kwa waliowahi kuoa akizini kipindi ametalikiwa au ametaliki, wote ni muhsan, yurjam, anapigwa mawe hadi afariki.
Sawa sawa. Hadi kufa. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anauliza ni ipi hukumu ya kununua mazao wakati wa mavuno na kuyaweka store kuyauza kwa baadaye?
Kama kuyaweka sio kwa ajili ya kuwadhuru watu, kuwafinya, kukosa kuifanya ile bidhaa iwe adimu kiasi cha watu kuhangaika kule na kule, huku na kule, ili wewe uje wauze kwa bei unaotaka, hiyo sio mbaya.
Iwe adimu.
Lakini kama mtu anafanya biashara kwa kutegeshea, bana, msimu ukiwa biashara nzuri takuja kuuza, lakini sio kwamba amefanya idikhari ile ya kuwabana watu, ile ni jaiz na wala haina tatizo lolote.
Sawa sawa.
Kuna biashara zilikuwa zinafanyika, mtu ananunua bidhaa zote zinazotoka katika maeneo ya kando kando ya miji, yeye ndo anakuwa ni mwenye store peke yake, alafu anakuwa analitawala soko kiasi cha kwamba bidhaa inakuwa adimu katika soko. Atakapokuja kuitoa sasa atapanga bei yeye mwenyewe na atawauza kwa ile bei ambayo ya kuwanyonga watu na kuwabana watu.
Anaitaka ndio. Ndio.
Ile haifai na imekatazwa.
Sawa sawa.
Ama hii ambayo watu wanaweka store, msimu ukibadilika biashara, bidhaa inaanza kupanda bei, basi mtu anatoa sokoni bila ya kuwabana watu, hii ni jaiz na wala haina tatizo yoyote.
Sawa sawa. Huyu mwingine anasema Shekhe, Muislamu anaruhusiwa kula samaki za kufugwa na yupo na uhakika chakula cha samaki hizo ni damu ya nguruwe zimegandishwa?
Kwanza swali lina vipande viwili: kula samaki wa kufugwa. Samaki iwe wa kufugwa awe wa baharini, wa mitoni, ni jaiz kumla. Lakini kitu ambacho amekigusia hapa ni kule kulishwa huyu samaki na vyakula vya damu za vya nini za nguruwe, itakuwa hafai, anakuwa ni jalala, ni mla mtaka.
Damu za nguruwe.
Hata kuku wa nyumbani huyu ambao unamfuka, kama kuku yule anaishi kwa kula vyakula vichafu, huyu anakuwa ni jalala. Huyu anatakikana kisheria alishwe vyakula tofauti na hizi taka au haya mabaki ya nguruwe, kama ni vinyesi vya binadamu au nini, aachishwe kula hivi vyakula takriban muda wa siku 7, akiwa analishwa vyakula vingine bora na visivyokuwa na uchafu huu. Hapo sasa ndipo atakuwa ni halali kumla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuharamishia kula mnyama yule anayekula uchafu kama ng'ombe. Ng'ombe anatakikana awekwe takriban siku 40 tokea aachishwe kulishwa haya mataka na kulishwa vyakula vilivyokuwa ni vya najisi kama nguruwe na mbwa na kadhalika. Takriban siku ngapi? Siku 40. Hapo sasa baada ya hapo akiwa anakula hivi vyakula vizuri vya kawaida, ndio atafaa sisi kumtumia kumla kama kitoweo.
Sawa.
Hali kadhalika kwenye samaki naye hivyo hivyo. Kama huyu samaki anafugwa kwa kulishwa makapi ya nguruwe na ya mbwa mfano na vitu vichafu kama hivyo, hataki kuliwa mpaka kwanza abadilishiwe chakula takriban hizo kama ni siku 7, kama mfano wa kuku. Baada ya hapo ndio tunaweza tukamvua na tukala nyama yake.
Sawa sawa. Huyu mwingine anauliza Shekhe, mimi nimetembelewa na ndugu yangu nikiwa naumwa miguu, yani baridi nyingi miguuni. Ghafla yule mgeni wangu akapandwa na jini, kisha akaomba mafuta ya habat sauda na kunipaka miguuni na kunichua miguu. Je, nini hukumu yake kidini wakati nilikuwa sijui kama yuko na jini?
Kama alikuwa hajui ni maafuun anhu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia la yuakhidhukumullahu rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu yale ambayo tumeyafanya kwa kusahau au kwa kukosea, kwa maana ya jahal, kukosea kwa maana ya kutokujua na kutambua.
Hapana, ndio.
Huyu ni maafuun anhu. Lakini kuchukua taarifa kupitia jini, iwe umeenda kwa mganga au mtu amekuja kama hivyo, ni batil. Hao mashayatini huwa wanapanda mbinguni kusikilizia, yastarikuna, wanaibia kama watasikia chochote malaika wakizungumza. Wakipata moja wanaongezea 1000 uongo katika kile walichokisikia ambacho huenda kikawa kinafanana au kikawa kiko karibu au kiko mbali.
Alafu ndicho wanashuka nacho wapi? Ardhini.
Mm.
Kwao ni batil na haifai kuchukua taarifa yoyote katika mashayatini au majini.
Sawa sawa.
Na Muislamu hataki kuishi kwa mambo kama haya, kwa sababu hiyo ni iddia ilmu lghaib, ni kudai kujua elimu ya ghaibu ambayo ni haramu.
Mm.
La ya'lamu lghaiba illa Allah, hakuna anayetambua elimu ya ghaibu isipokuwa ni nani?
Illallah. Mwenyezi Mungu.
Allah tabaraka wa taala peke yake.
Naam. Sawa. Na huyu mwingine anauliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kutoka Bujumbura, Burundi. Mimi ni binti Muhammad, swali langu ni hili: baba yangu kafariki, kaacha nyumba. Ile nyumba tumeuza, kuna wasimamizi wa familia wameongoza ugawaji wa mirathi. Je, wana haki ya kupewa sadaka? Na kama wana haki, ni kiwango gani cha sadaka wanafaa kupewa? Na kama hatukuwapa sadaka, nini hukumu yetu? Je, ndugu wa baba, hilo swali la pili. Je, ndugu wa baba wana haki ya kupata kwa hiyo mirathi na ni kiwango gani?
Swala la hawa ambao ni wasimamizi hawana fungu maalumu ambalo wametengewa na sheria kwamba huyu pia ana kiwango fulani, kama ilivyotajwa kuhusu wale ambao ni wasimamizi wa zakatul mali, walaamiluna alaiha.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wanaoitumikia kwa maana kuikusanya, kuiandaa mpaka hadi kuwafikishia wahusika. Hawa sheria imewawekea fungu maalum. Lakini kuhusu mirathi, Allah tabaraka wa taala amelitawalia kuligawa kila mmoja katika wale ambao min ashabul irithi, miongoni mwa wahusika katika kurithi, Allah amewagawia mafungu yao.
Mm.
Baada ya hapo hakuna ambaye anastahiki. Wa idha hadhara alqismata ulil qurba wal yatama farzuquhum fiha waqulu lahum qawlan karima.
Mm. Mm.
Allah anasema katika Qur'ani, watakapohudhuria katika mgao ule wa mirathi, maskini, watu wa karibu, mnaweza mkawapatia kitu chochote ambacho mtawapatia kwa wema, pasina masimango wala pasina kauli mbovu.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo haina kiwango, ni ile ihsani tu bwana, wamehudhuria watu tuwapatie chochote kitu, lakini si wajibu.
Mm. Mm.
Naam.
Sawa sawa. Pia akauliza ndugu wa baba wana haki katika mirathi?
Ndugu wa baba, kwa maana watakuwa ni amam.
Mm.
Sasa hapa hatuwezi kusema watakuwa na haki au hawatakuwa na haki, ni paka hadi kwanza tupate orodha ya wale ambao wanarithi ni akina nani na nani, ambao je, hawa wanaweza wakawa ni asaba, kwa maana ya kwamba watapata kitakachobaki, au ni mahjubuna hajba tahrim, au wamenyimwa, wamezuiliwa kwa kupatikana watoto wa kiume na watoto wa kike, wao wamekuwa hawapati tena cha kurithi.
Mm. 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 Mm.
Unajua katika mirathi, ilmu almirath, elimu ya mirathi, kuna utaratibu ambao ni wa kimahesabu na kuna utaratibu wa kutizama wale ambao wapo kipindi hicho baada ya yule kufariki.
Mm. Ndio, ndio.
Wakitizama wakakuta kwamba ni watu ambao wako karibu zaidi, kama watoto wa kiume, watoto wa kike.
Mm.
Watu wengine wanakuwa wanazuiliwa automatic kwamba wao hata kama kisheria huwa wanaweza wakamrithi, lakini kwa kupatikana fulani na fulani, wale wamekuwa kwao daraja yao ni wenye kuzuiliwa.
Mm. Mm. Mahajubu, ndio. Sawa.
Kwa hiyo swali hewani kama hivi bila ya kujua sura ya wale ambao walikuwa ni wenye kurithi wakoje, hatuwezi kujibu kwa uhalisia wake.
Mm.
Tutatoa tu picha ambayo ni ya kujenga na kitu ambacho pia hakitokuwa ni sahihi.
Mm. Sawa sawa. Huyu mwingine anasema anaomba kufahamishwa vizuri tafsiri ya Suratul Maida, akataja aya 82, kwani mwishoni mwa aya inasema wapo makasisi hawana kiburi kwa Allah. Sasa naomba kueleweshwa hapa, maana makafiri wanaitumia sana hii aya kujinasibisha kuwa wao hawana kiburi na ni wema kwa Allah. Suratul Maida aya 82.
Suratul Maida aya ngapi?
Ya 82.
Aya ya 82.
Mm.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mm.
Allah tabaraka wa taala anasema katika hii aya, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Mm. Mm. Mm.
No. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam.
Mm.
Wamekufuru wale ambao wamesema Allah ndiye Masihi mwana wa Maryam.
Waqala almasihu ya bani Israil, na Isa ibn Maryam ambao wao wanadai kwamba ndiyo Allah, yeye akasema kuwaambia ya bani Israil ubudu llaha rabbi wa rabbakum, mwabuduni Allah Mola wangu na Mola wenu. Innahu ni aya ngapi imesema?
Aya ya 82 katika Suratul Maida.
Aya ya 82 ndio naisoma. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Yeye amesema hii aya inasema kuna makasisi hawana kibri kwa Allah. Yaani makasisi hawa ni wale mmoja ya viongozi katika makanisa.
Atakuwa amekosea, sio aya ya 82 ambayo inazungumzia kisisina waruhban, makasisi na maruhubani. Kuna wapo ambao wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala, lakini aya aliyoigusia haizungumzii hicho alichokitaja, bali Allah tabaraka wa taala anasema kwamba wao wamekufuru kwa kumsema Isa ibn Maryam kuwa ni mwana, kuwa ni Allah, na hilo ni shiriki na ni kufur.
Sawa sawa.
Muda wa kuwa yeye aya ameikosea, asitushughulishe, tuanze tusikilize, tusome maswali mengine, alafu atakapokuwa amepata aya aliyokuwa anaikusudia tutamfafanulia inshallah.
Maswali mengi. Sawa sawa, inshallah. Huyu mwingine anasema anaitwa Rajabu kutoka Burundi. Maswali yake matatu, anasema tiba kuitumikisha majini, je, inasihi?
Hakuna tiba ya binadamu kutibiwa na jini, bali hiyo ni shiriki, na shiriki yake inakuwa pale ambapo kwanza sisi hatuna mawasiliano kati ya binadamu na majini.
Na majini ndio.
Hatuna mawasiliano, isipokuwa wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Wao wanatusikia, sisi hatufanye nini? Hatuwasikii. Vivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoumba na alivyojalia. Sasa mpaka hadi ufike kuwa na matibabu kwa jini, ina maana umetumia uchawi ili kupata kufunguka na kupata haya mawasiliano ya kuonana, mawasiliano ya kusikilizana, na hiyo ni shirki ambayo haifai na ni kufuru. Tuko pamoja.
Tuko pamoja ndio.
Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra.
Sihir ndio.
Hakika wattabau ma tatlu shayatina ala mulki Sulaiman, wamekufuru kwa kufuata yale ambayo yaliyokuwa yanasomwa na mashaitani kipindi cha ufalme wa Suleiman.
Ndio.
Wama kafara Suleiman, na mfahamu vyema Nabiiullah Suleiman alikuwa ni nabii wa Allah na alikuwa anamcha Allah, hakukufuru.
Hakukufuru ndio.
Walakinna shayatina kafaru, waliokufuru ni mashaitani, yuallimuna nasa sihra, wamekufuru kwa kuwa wao walikuwa wanaelimisha watu sihiri.
Sihir ndio. Watu uchawi ndio.
Kwa hiyo yule aliyoelimisha sihiri ni kafir, na huyu aliyejifunza sihiri pia ni kafir, na yule anayeamini uchawi pia ni kafir.
Ni kafir.
Yuallimuna nasa sihir.
Asihir ndio.
Kwa hiyo hii ni kufuru. Huwezi ukawasiliana na majini mpaka kwanza ufanye nini? Ujifunze sihir, au uwe na taaluma ya uchawi, au uwe ni mchawi. Tuko pamoja. Na uchawi ni kufuru, kuuamini ni kufuru, kuutumia ni kufuru, na pia kufanyia kazi ni kufuru.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo hatuna tiba ya kutibia kwa njia ya majini.
Naam. Sawa sawa. Pia swali lake la pili, Bwana Rajab kutoka Burundi, yeye anauliza, je, inajuzu kumlipia swaumu marehemu ambaye kaumwa kiasi cha miaka miwili, yani kumfungia sawa na hiyo miaka miwili?
Kwanza kuna mambo mawili yanatakikana yafahamike katika kumlipia mtu deni yule aliyougua. Kama aliugua alafu kisha Ramadhani ikamkuta yuko ndani ya maradhi, huyu wakati anaugua kipindi hichi alikuwa yuko ndani ya msamaha wa kutokufunga hadi atakapofanya nini?
Atakapopona.
Atakapopona. Allah tabaraka wa taala amempa mtihani huu, na hali kadhalika pia ndani ya mtihani huu kampa msamaha wa kutokufunga.
Mpaka akakutwa na umauti, yuko ndani ya nini? Ya maradhi.
Maradhi ndio.
Ufahamu kwamba alikuwa ndani ya msamaha. Atakapofariki katika hali hii hana deni.
Hana deni.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ndani ya msamaha wa Allah. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra.
Au ala safarin fa'iddat.
Allah tabaraka wa taala anasema yule atakayefikwa na Ramadhani akawa mgonjwa au yuko safarini, huyu ana msamaha wa kufunga, hatofunga, atakula na kunywa. Fa'iddatu min ayamin ukhra. Atakapokuja kupata fursa sasa, atakuja kuilipa hii funga yake. Kama alikuwa ni mgonjwa, pale atakapopona ndio atakuja kulipa. Kama alikuwa ni msafiri, atakapokuwa amerejea katika mji wake ndipo atakuja kufanya nini?
Atakuja kulipa.
Atakuja kufunga. Sasa huyu aliyokuwa ni mgonjwa hajapata faragha ya kupona ambayo inamwezesha yeye kufunga. Bila shaka alikuwa ndani ya msamaha, na huo msamaha utaendelea mpaka hadi mwisho wa uhai wake, kwa sababu ndipo hakupata fursa ya kufunga.
Sawa sawa.
Lakini ni tofauti na yule ambao ameugua alafu kisha Ramadhani ikaisha akapata faragha inayomtosha kufunga zile siku, lakini kwa kuwa wakati ni mpana, akawa na matarajio huenda na atakuja kupata siku za kuja kulipa hizi funga ambazo alizifungua ndani ya mchana wa Ramadhani alivyokuwa anaumwa. Ghafla kabla hajalipa umauti ukamkuta.
Uta ndio.
Huyu kwa kupata kwake faragha ya kumwezesha kufunga na hakufunga, anahesabika ana deni. Hapa sasa huyu ambao anauliza swali anaweza akamlipia kama ni mtu wa namna hii, pia yale masiku ambayo alifungua, kama ni masiku ya mwezi mzima, masiku kadhaa baadhi katika mwezi, hapa ndipo atamlipia.
Funga zote za miezi. Sawa sawa. Swali lake la mwisho huyu Bwana Rajab kutoka Burundi anasema, niko na swali, ghafla nikaona tonye la damu katika nguo yangu.
Naam.
Je, yajuzu kufungua swala?
Kama anaweza kuivua ile nguo katikati ya swala yake, kwa mfano hili koti nililovaa, nayo nguo nyingine kanzu, hapa naweza nikaivua, nikalivua hili koti nikaliweka kando, nikaendelea na swala yangu. Lakini kama ni nguo ambayo siwezi nikaepukika nayo ndani ya swala, itabidi nikate swala ndipo nije nifanye nini? Nikasafishe ndipo nirudi kwenye swala.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alihirimia katika swala akiwa amevalia viatu vyake, na ni sunna kuswali na viatu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia pia tofauti kati ya swala yetu na swala ya wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya Mayahudi, sisi tunaswali katika na viatu vyetu.
Alayhi wasallam.
Sasa Mtume aliswali na viatu vyake, akamjia Jibrili kwamba katika viatu vyako kuna nini? Kuna najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavivua viatu vyake akaviweka ukando upande wa kushoto. Maswahaba waliokuwa nyuma walivyoona kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala amevua viatu, na wao hapo hapo wakafanya nini? Wakavua viatu vyao.
Wakavua viatu ndio.
Baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia akawauliza, mbona mmevua viatu vyenu? Wakamwambia, raainaka khala'ta ni'alika fa iqtadainaka, tumekuona umevua viatu vyako na sisi tumekuiga. Na hii ndio ilikuwa tabia ya maswahaba ridwanullahi alayhi, walikuwa wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina kuhoji wala kungoja ngoja, wakiona kitu tu pale pale na wao wanakitekeleza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, jaani Jibril fa akhbarani anna fi ni'ali najasa, amenijia Jibril amenifahamisha katika viatu vyangu kuna najisi, nikavivua. Hapa Mtume alikuwa ndani ya swala na alishaanza kuswali na viatu vilikuwa na nini?
Ndio ndio.
Na najisi.
Najisi.
Kuonesha kwamba ukiiona najisi katikati ya swala, ukiweza kuitoa swala yako itabaki salama, usipoweza kuitoa swala ndio itafanya nini? Itaharibika. Kwa hiyo huyu atakapoweza kutoa koti lililoonekana kwamba lina najisi na akabaki na nguo nyingine ambayo imemstiri mwili wake, swala yake itaendelea. Lakini kama hatoweza, kama nguo aliyonayo akiivua atabaki uchi, hapa sasa atabidi aikate swala yake, alafu kisha asafishe ile najisi na aendelee na swala yake.
Sawa sawa. Naam, shukrani sana. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, Basi nikufahamishe tu kipindi hewani ni Fatawa Mitandaoni. Niko hapa na Shehe Hamza Ramadhani akiendelea kujibu swali moja baada ya lingine. Hivyo basi pia mpenzi mtazamaji, unao wewe pia fursa ya kutoa maswali yako mengine kwenye nambari ambayo inaonekana kwenye runinga yako, na kwa wale wanaotufuatilia kwenye peji zetu za kijamii Facebook tuko live sasa hivi, pia unaweza kuacha komenti yako swali katika upande wa comment, alafu nitalisoma hapa na Sheikh Hamza Ramadhani yuko hapa atalijibu swali lako. Shekhe, kuna mtazamaji mwingine ameuliza, je, ni lazima katika kuomba dua lazima elekee kibla?
Miongoni mwa adabu za kuomba dua ambayo sio wajib, ni miongoni mwa adabu ni kuelekea kibla.
Kibla.
Kwanza ni kuchukua udhu, pili kumuhimidi Allah tabaraka wa taala, pili kuketi na kuelekea kibla, tatu kumhimidi Allah tabaraka wa taala, nne kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwezekana, na sio kwamba ikiwezekana, iqraru bidhambi wastighfar minhu, kukiri dhambi na kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Halafu kisha nawe miongoni mwazo ni kuinua mikono na kuelekea kibla.
Kibla. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anauliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfano mtu amempa talaka na baada ya muda mrefu akatoa talaka ya pili kwa pamoja, je, kisheria itakuwa talaka tatu zimeisha? Yaani katoa talaka ya kwanza moja, alafu kwa baadaye baada ya muda mrefu kidogo kupita akatoa talaka mbili kwa pamoja. Je, kisheria itakuwa ni talaka tatu?
Ametoa talaka ya kwanza.
Ya kwanza ikapita muda,
Bado eda haijaisha
hapa hajaandika kama eda imeisha, ila akaandika tu baada ya muda mrefu kupita,
kupita. Tujalie huu muda mrefu ambao unatosheleza kwamba eda iliisha, alafu kisha kampa nyingine.
eda imemalizika. Na wakati anatoa talaka za pili sasa hajatoa moja, akatoa mbili kwa mpigo.
Hii ya pili aliyoitoa kwa pamoja itahesabika ni ya pili yote kwa uwili wake.
Maana yake itakuwa ni moja badala ya mbili.
Kwa sababu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam talaka ilikuwa hata kama ukataja kwa ukaziridabu bado itahesabika ni moja.
Salam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika akasema, kwa nini watu wanachezea amri ya Allah tabaraka wa taala? Huyo aliyotoa talaka mbili, moja kwa mbili anapata dhambi, lakini inathibiti moja.
Sawa sawa.
Naam, Allah tabaraka wa taala anasema at-talaqa marratan fa imsakum bima'rufin au tasrih bi ihsan.
Kwa hata
Talaka ni mbili tu, ima kuishi naye kwa wema au uachana naye kwa wema.
Kwa hata wale wanasemaga nakupa talaka tatu kwa pamoja, zile inakuwa ni makosa.
Inakuwa ni makosa, anapata dhambi. Japo kuwa kwa rai ya Umar bin al-Khattab alivyoona watu wamekithirisha hizi talaka, akapitisha kuwakomesha na kuwaadabisha.
Oh, sawa sawa.
Ukitaja tatu zinathibiti tatu, ndio kimoja haumpati tena.
Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Tunashukuru kwa kipindi hiko. Nimesikia mkisema kuhusu bangi. Swali, ni haramu kuishi na mume mwenye kuvuta bangi? Na je, ukishamjua unaruhusiwa kudai talaka?
Hatuwezi tukasema ni haramu kuishi na mwanaume ambaye anavuta bangi, bali ni hatari na kama tayari umemjua ndani ya ndoa, ina maana tafuta suluhisho. Lakini haifai kumuozesha mvuta bangi, haifai kumuozesha mvuta sigara, haifai kumuozesha mnywa pombe. Yaani mvuta sigara hizi za kawaida na mvuta bangi na mnywa pombe wote ni kabila moja, wote ni ndugu, yani hakuna mwenye nafuu, wote ni walevi, tuko pamoja, na uharamu wake ni kitu kimoja.
Tuko pamoja.
Sasa huyu amekuta mumewe anavuta bangi ndani ya ndoa, atafanya nini? Cha kufanya pale ni kutafuta suluhisho ya huyu mume kuacha kuvuta bangi. Kama anaweza kupata nasaha mahala, kama anaweza kupata ushauri mahala, kama anaweza kutafuta. Leo hii kuna madawa watu wanakunywa, japo kuwa mimi sijafanya research kuhusu hizo dawa ambazo watu wanakunywa, ambazo wametumia madawa ya kulevya muda mrefu, sasa kuyaacha kwa ghafla inaweza kawa ngumu kwao, wananyweshwa.
Ndio.
Na hisi yale madawa pia naye ni vilevya. Kwa Kwa sababu kwa kuangalia namna wanavyofuatilia hawa mabwana ambao ni walevi wa kokeni, kana kwamba ni kitu ambacho wanakifurahia zaidi.
Mm.
Yaani imekuwa ni kilevya kingine tofauti na kile kilevya walichokuwa wanakitumia.
Mm. Mm. Anakitumia, ndio.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu mimi kuna sehemu huwa napita katika haya mahospitali yetu, wanajaa wengi mno.
Mm.
Tena ni wakati ambao huyo huyo ukimpa kazi ya kumpa posho hawezi kudamka asubuhi kama anavyodamka kuzitafuta hizo dawa ambazo wanazitumia sasa hivi. Sasa muhimu ni kwamba kama anaweza akampatia hizo dawa akawa ni mwenye kuacha kidogo kidogo, atumie hatua hiyo.
Mm. Mm.
Kama nasaha zitamfaa atumie hatua hiyo. Akiona kwamba huyu mtu hawezekani, kwa kweli inafaa na ni sababu ya kuivunja hiyo ndoa.
Mm.
Kwa sababu kuishi na mvuta bangi ni kuishi na bomu ndani ya nyumba.
Sawa sawa. Mm. Hakika.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja na
Kwa hiyo haifai kuishi na mtu kama huyo.
Huyu mwingine ameuliza swali la mirathi hapa, anasema swali ni kwamba kuna pesa taslim, akataja shilingi 2,400,000 za Kitanzania. Tunataka kugawana watu sita, wawili wa kiume na wanne wa kike, tutagawana vipi?
Hasa hao watu sita, wawili wa kiume, watu wanne wa kike, ni dada na kaka, ni shangazi au ni unajua ukisema tu ni wanaume na wanawake haitokuwa na nini?
Mm. Wapo wanne wa kike. Mm. Mm.
Haitokuwa na picha ya uhalisia. Kwa sababu inawezekana aliyoko hapo ni mwanamke lakini ni mama wa aliyekufa, lakini ni mke wa aliyekufa, lakini ni mtoto wa aliyekufa.
Mm. Mm.
Inawezekana ikawa ni mwanaume lakini ni baba wa aliyekufa, ni mtoto wa aliyekufa. Hawa watu wote pia wako tofauti tofauti katika ugawaji wao. Kwa hatuwezi tukamgawia kitu ambacho hatujajua sura yake ilivyo.
Kabisa. Mm. Mm. Sawa.
Lakini kama ni wanaume na wanawake, kwa maana kwamba watoto wa aliyekufa, lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanaume atapata mafungu mawili ya mwanamke.
Mm. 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 Ndio. Zaidi mwanamke. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Lutembya kutoka Morogoro. Nauliza kwa nini swala ya zuhuri na alasiri imamu hatoi sauti? Pili, swala za isha na magharibi pamoja na rakaa mbili za mwanzo imamu hatoi sauti?
Ni hikma ya Allah, haijaelezewa sababu, itabaki kuwa ni amru taabudi.
Mm. Mm.
Amri sisi tunasarenda na amri za Allah ili tulivyokuta, hata kama hatujajua hekima zake.
Mm. Sawa sawa, nahisi ndugu yangu Lutembe hapo amepata ufafanuzi mzuri wa swali lake.
Naam.
Swali lingine shekhe huyu anauliza, je, mwanamke afaa kuolewa pasina kupewa mahari yake? Yaani kamuoa alafu baada ya ndoa ndo anakuja kutoa mahari, inafaa?
Hapo amefafanua kama alivyouliza au ndio umefahamu hivyo?
Yaani ndo muulizaji kauliza hivyo, ameoa lakini hakutoa mahari kabla ya ndoa, baada ya ndoa kupita ndo katoa mahari.
Kachelewesha. Kachelewesha. Hiyo inajuzu.
Oh, sawa sawa.
Inajuzu ikishajulikana ni kiasi gani, alafu atakuja kulipa baadaye, hilo ni jaiz.
Mm. Mm.
Lakini hakuna ndoa isiyokuwa na mahari katika Uislamu.
Mm. Oh, sawa.
Kwa maana ya kwamba labda bwana mimi nimekupenda sana, eti nakupa roho yangu tu, hakuna chochote.
Mm. Hiyo haipo.
Hiyo haipo, ni haramu ndoa hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anauliza, shekhe anauliza, Muislamu mimi ni Muislamu na nimepatwa na maradhi, nikasikia kuna mchungaji anaombea watu maradhi wanapona. Je, shekhe, mimi nikienda kuombewa ili nipone, sijui hapo inakuwaje?
Hiyo ni kufuru, kwa sababu anayemuomba sio Allah. Naomba kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu na jina la Baba, si wanaita wenyewe, ambao ni miungu wangapi?
Mm. Mm.
Watatu.
Miongo mitatu ndio.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema hakika Allah ni moja kati ya waungu wangapi?
Mm. Thalithu thalatha. Mm. Mm. Mm.
Watatu. Hiyo ni kufuru na haifai na hataki kufanya hivyo, bali ile nafsi ambayo imemshawishi aseme istighfari na aseme la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, hiyo ni kafara yake.
Mm. Mm. Mm.
Mtu atakapokuwa limemjia kitu cha kufuru katika moyo wake, kafara yake ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Mm. Na naona muda umetupa mkono Sheikh, tumalizie swali moja la mwisho la huyu ndugu yetu kutoka Burundi, anaitwa Mama Amalila Kutokea Burundi amesema, nimekuwa nataka kujua kwa Muislamu kati ya udi na ubani ni kipi kinajuzu zaidi kutumia ndani ya nyumba yako?
Hivyo vitu ni vitu vinajuzu, ni mubaha katika sheria.
Mm. Mm.
Iwe ni udi au ubani, vyote ni jaiz, bali ni kitu kimoja ametaja.
Ubani. Mm. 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 Sawa sawa.
Yani ud ni Kiarabu, ubani ni Kiswahili.
Mm. Ni Kiswahili.
Kwa hiyo udi inatofautiana, kuna udi sijui wa wapi, kuna udi sijui wa wapi.
Mm.
Hiyo yote ni ubani, ni ubani tu.
Mm.
Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya alicho, yani kataja Kiswahili alafu kisha na Kiarabu.
Mm. Kiswahili na Kiarabu.
Kwa hiyo kataja majina mawili pamoja, kafasiri moja kalijalia kuwa ni jina lingine, kumbe ni hilo hilo.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kama vile wanaosema barabara ya Morogoro Road, barabara alafu Morogoro Road.
Ya Morogoro Road. Mm.
Kwa hiyo ametaja Kizungu, kataja na Kiswahili.
Mm. Na Kiswahili pale pale. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanaume ikioa mke wa pili hakupima, baadaye akaja kupima mke huyo ni mwathirika. Je, mke mkubwa akivunja ndoa yake atakuwa amekosea?
Inafaa kwa sababu miongoni mwa vitu ambao mtu anaweza akafanya fasikhi ya ndoa yake kugundua kwamba kuna maradhi au kuna kasoro, na kwa leo hii vitu kama hivyo ni vipewe kipaumbele na watu wavizingatie katika kuendea mambo kama hayo.
Mm. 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 Mm.
Kwa inafaa asije akaambukizwa, sababu ni vitu ambao vimethibiti, vinaweza vikahama.
Sawa sawa sawa.
Naam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nikushukuru wewe tu kwa kutenga muda wako takriban dakika 60 katika runinga yako kufuatilia kipindi hiki cha Fatawa Mitandaoni. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndo nilikuwa mwongozaji wa kipindi hiki pamoja na Sheikh Hamza Ramadhani, ambapo yeye alikuwa hapa akijibu maswali yenu yote mliokuwa mkimuuliza katika nambari ambayo ilikuwa inapita kwenye runinga yako pamoja na mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Twitter. Mpaka Jumatatu nyingine tena, niwatakie tu usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.